Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora josogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia anza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Rayvanny Vanny Boy ambaye ni CEO wa Next Level Music bana kumkataa bwana mkubwa Diamond ambaye alikuwa bosi wake wa zamani. Hii ni baada ya video clip ambayo imekuwa ikisambaa sana kwa mitandao ya kijamii ikimuonesha bwana mkubwa Rayvanny bana akiwa studio na mzee mzima Alikiba, akiwa akionekana bwana mkubwa S2kizzy na watu wengi sana kuona kwamba kuna jambo ambalo linataka kutokea baina ya mzee mzima Rayvanny Vanny Boy pamoja na mzee mzima Alikiba ambaye ni CEO wa Kings Music pamoja na Clown FM bana. Sasa baada ya hii video clip ambayo imekuwa ikisambaa sana kwa mitandao ya kijamii ikimuonesha bwana mkubwa Alikiba pamoja na mzee mzima Rayvanny, watu walikuwa wakijiuliza sana kusema kwamba kuna nini ambacho kinaendelea hivi sasa, kwa sababu ni swala la kushangaza sana kumuona Rayvanny akiwa na bwana mkubwa Alikiba, kwa sababu kipindi ambacho Rayvanny yuko mikononi kwa bwana mkubwa Diamond alikuwa akimpiga sana vita mzee mzima Alikiba. Sasa hivi leo ndio Alikiba kuona kwamba kutengeneza mazingira ya kufanya collab na bwana mkubwa Rayvanny ni swala ambalo kiukweli limekuwa likiwashangaza watu wengi, lakini kuna watu ambao kama vile hawakushangaa juu hiki ambacho kimeonekana, kwa sababu hata kipindi fulani hivi wakati Harmonize wamegombana bwana mkubwa Diamond, Rayvanny Vanny Boy naye pia alikuwa ni adui mkubwa sana bwana mkubwa Harmonize, lakini tukaja tukaona kwamba baadaye alitengeneza collab na ngoma yao kiukweli ilikuwa ikitrend sana kwa jamii na kiukweli ilitembea sana. Ngoma hiyo ilikuwa inajulikana kwa jina la Sensema, huenda ikawa labda ulisahau mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media. Kwa hiyo baada ya hii video clip ambayo imekuwa ikiendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii ikimuonesha bwana mkubwa Alikiba ambaye ni CEO wa Kings Music pamoja na mzee Rayvanny ambaye ni CEO wa Next Level Music bana. Rayvanny bana siku ya jana kwenye moja interview ambayo amefanya na moja chombo cha habari kwa Tanzania, aliulizwa swali na mwandishi wa habari. Jibu ambalo alitoa Rayvanny kiukweli ndio ambalo limezua gumzo kubwa sana kwa mitandao ya kijamii mpaka watu kuanza kulizungumzia hili swala na kusema kwamba ukweli ni kwamba wewe ukiamua kumsaidia mtu bana, msaidie, wala usikae ukakumbuka fadhila ambazo atakazokuja kukupa hapo baadaye, kwa sababu kwa mambo ambayo amekuwa akiyafanya bwana mkubwa Diamond kwa wasanii wake wa kiume ikiwemo bwana mkubwa Rayvanny pamoja na Harmonize, kwa huu usaliti ambao amekuwa akiufanya kwa mitandao ya kijamii, ukweli ni kwamba inatakiwa tu kama mtu unamsaidia umsaidie bila kukaa kusubiri fadhila. Rayvanny bana aliulizwa na mwandishi wa habari kusema kwamba endapo kama Diamond ataiona hii video clip ambayo ikimuonesha yeye yupo na bwana mkubwa Alikiba atajisikiaje, kwa sababu yeye anafahamu ya kwamba wakati yupo kwa Diamond kulikuwa kuna mazingira ambayo yalikuwa yakitengenezwa sana, kwa sababu Diamond na Alikiba bana wala bana walikuwa na mabifu ya muda mrefu sana. Sasa kwa yeye Rayvanny kuonekana kwamba yupo karibu na mzee Alikiba haiwezi kuwa chukizo kwa bwana mkubwa Diamond ambaye alikuwa bosi wake wa zamani. Jibu ambalo alijibu Rayvanny Vanny Boy ni kwamba ukweli ni kwamba Diamond alikuwa bosi wangu na tulishamalizana muda mrefu sana, nimeondoka WCB, kila kitu ambacho Diamond alikuwa akikitaka kwangu nimeshampa, na ukweli ni kwamba mimi na Diamond mpaka hivi sasa bana kiukweli tumeshamalizana. Hakuna chochote ambacho Diamond ananidai wala hakuna chochote mimi ambacho namdai bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo mimi sioni sababu ya yeye kama atamind kuonekana kwamba mimi nipo na Alikiba, kwa sababu hivi sasa mimi ni msanii huru, kwa maana kwamba nafanya yale ambayo naona kwangu yana manufaa. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba siwezi kuwa mtumwa tena kama zamani. Kwa hiyo hivi sasa bana niko na maisha yangu na nitafanya kile ambacho kwangu nakiona sahihi bila kuhofia wala kuogopa mtu yoyote, kwa sababu yale yote ambayo tulikuwa tukiyafanya kwenye mitandao ya kijamii mimi nilimlipa fadhila juu ya yale ambayo nilikuwa nikiyafanya kwake, lakini pia yeye pia amenilipa fadhila juu ya yale ambayo amekuwa akiyafanya kwangu. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba itoshe tu kusema kwamba mimi na Diamond tulishamalizana muda mrefu sana. Kwa hiyo kwa hiki ambacho tulikuwa kiendelea kutrend kuonekana kwamba mimi nipo na Alikiba, hii ni project na kuna ngoma kali ambayo itakuja soon as possible, kwa sababu hivi sasa bana msanii mkubwa hapa Bongo ni Alikiba. Hakuna msanii yoyote ambaye anafanya poa na atafanya makubwa kama Alikiba kwa hivi sasa. Kwa dhahiri shahiri kwamba Alikiba atabaki kuwa Alikiba siku zote na ataendelea kuwa mfalme wa Bongo Music. Hakuna msanii yoyote ambaye anaweza akafikia ile level ambayo yupo bwana mkubwa Alikiba kwa yale ambayo amekuwa akiyafanya. Alimaliza kuzungumza bwana mkubwa Rayvanny Vanny Boy juu ya hili swali ambalo ameulizwa na huyu mwandishi wa habari kuonekana kwamba yupo karibu na mzee mzima Alikiba. Kwa dhahiri shahiri kwamba kwa hili jibu ambalo amelijibu Rayvanny kama vile amemkataa hivi bwana mkubwa Diamond Platnumz, na kufika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba hivi sasa bana Alikiba ndiye miongoni mwa wasanii wakubwa hapa Bongo. Hakuna msanii ambaye anaweza akafanya makubwa zaidi ya bwana mkubwa Alikiba, na watu wakae kwa kutulia. Kolabo inakuja hivi karibuni yeye na mzee mzima Alikiba bana, kitu ambacho kikule mko kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii na baadhi ya watu bana kubaki midomo wazi, kwa sababu hakuna ambaye asiyefahamu Rayvanny Vanny Boy alipotokea na hakuna ambaye asiyefahamu ya kwamba namna ambavyo Diamond alimshika mkono bwana mkubwa Rayvanny. Leo hii Rayvanny ndo anakuwa kuzungumza maneno kama haya, ni kauli ambazo amekuwa akijiuliza sana baadhi ya mashabiki tokea hii interview ambayo amefanywa bwana mkubwa Rayvanny Vanny Boy kwenye moja ya Interview na moja ya mwandishi wa habari hapa nchini Tanzania juu ya hiki ambacho kimeendelea kutrend kuonekana kwamba yuko na mpango wa kufanya nyimbo na mzee mzima Alikiba ambaye alikuwa na beef na bwana mkubwa Diamond kwa muda mrefu, na mpaka hivi sasa bwana beef lao bado linaendelea. Kudhihirisha kwamba ilibidi bwana mkubwa Rayvanny Vanny Boy atunze ile status bwana baina ya Diamond na mzee mzima Alikiba ili awe upande wa Diamond, kwa sababu watu wote tunafahamu ya kwamba Rayvanny Vanny Boy bwana alikuwa akitoka choka mbaya na mzee mzima Diamond ndiye ambaye amemshika mkono mpaka kumnyanyua kufikia hapa alipofika, na watu kuzungumza sio kwamba kiukweli maisha ya wasanii wetu hapa Bongo bwana yamejawa na usaliti, kwa kwamba kama unaamua kumsaidia mtu wewe msaidie tu bila kukumbuka fadhila ambayo atakuja kupa hapo baadaye, kwa hiki ambacho kimeonekana kwa bwana mkubwa Rayvanny Vanny Boy kuzungumza hiyo kauli ambayo imeonekana kwamba kama vile amemkataa hivi bwana mkubwa Diamond na kuweka wazi ujio wa kolabo yake yeye na mzee mzima Alikiba ambaye ni adui namba moja bwana mkubwa Diamond kwa muda mrefu kwenye industry bana ya muziki. Sasa baada ya hizi taarifa kuenea kwa jamii, baada ya mashabiki kuanza kuzungumza juu hiki, kuna mashabiki ambao wamezungumza sio kwamba hawa wasanii bana huwa wanaelewana, kwa maana kwamba hakuna ugomvi wote ambao unaendelea baina ya wasanii, lakini sisi mashabiki ndio huwa tunawafanya wasanii wawe wanagombana, kwa sababu hata kipindi fulani Alikiba alisha kuzungumza sio kwamba yeye na Diamond wanaongea tu vizuri wala hana tofauti yote, ila mashabiki ndio huwa wanaleta hizi vuta nikuvute ambayo kupelekea kusababisha bana wao kutengeneza mazingira kupitia hizi bifu kujipatia kipato, kwa sababu wanapozungumzia kwa mtandao wa kijamii ndio wao ambapo wanakuwa wakiongeza kipato kupitia kwenye platform zao mbalimbali. Kwa dhahiri kwamba hawa ambao wamekuwa wakitengeneza mazingira kuwagombanisha ndio hawa ambao wanatengeneza mazingira kuwafanya watu wawe na ukubwa, lakini wao binafsi huwa wanaongea bwana. Kwa hiyo hata kitendo cha Rayvanny kuwa karibu na mzee Alikiba sio jambo la kushangaza, kwa maana kwamba ni project, lakini pia katika project inafanyika biashara, kwa maana kwamba wote wawili watapata faida. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye atakayeshangazwa juu hiki, ila wale ambao wamekuwa hawafahamu muziki, wale ambao wamekuwa wakitengeneza mazingira kuwagombanisha wasanii, ndipo hapo ambapo hii kauli ambayo ameizungumza Rayvanny anaweza kaichukulia kwa ukubwa, kuonekana kwamba kama vile amemsalafi bwana mkubwa Diamond, lakini kweli ni kwamba Diamond ataendelea kuwa msanii mkubwa, lakini pia Diamond ataendelea kuwa mfano wa kuigwa kwa baadhi ya wasanii ambao wamekuwa wakisaidia na kusapoti baadhi ya wasanii wachanga ikiwemo bwana mkubwa Rayvanny pamoja na mzee mzima Harmonize. Lakini kuna mashabiki ambao wamezungumza kusema kwamba ndio maana Diamond hivi sasa bana amekuwa akimpromote sana mwanadada Zuchu kuliko wasanii wa kiume ambao yupo nao pale Wasafi, kwa sababu anahisi kwamba huenda akampiga tukio kama ambavyo amefanya huyu bwana mkubwa Rayvanny, lakini pia kama alivyofanya bwana mkubwa Harmonize. Na yeye mwenyewe Diamond alisha kuzungumza sio kwamba hivi sasa bana muziki wake ameuwekeza sana kwa wasanii wa kike ikiwemo mwanadada Zuchu, ndio maana amekuwa akimpromote kwa muda mrefu juu kile ambacho amekuwa akiendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana, kuonekana kwamba wasanii wa kiume kama vile wamekuwa wakimwangusha sana bwana mkubwa Diamond kila ambapo amekuwa akiwasimamisha, baadaye anakuja kumfanya bwana mkubwa Diamond aangukie pua bwana. Na juzi kati hivi tuliona pia bwana mkubwa Lavalava ambaye ni msanii pia all the from Wasafi alizungumza usio kwamba yuko mbioni kuondoka Wasafi, na zaidi watu walikuwa wakimhusisha sana kutoka kwa bwana mkubwa Diamond kuhamia kwa Alikiba, yote kwa yote kutengeneza tu mazingira ya kumfanya Diamond aonekana kwamba kama vile ana ubaya hivi, kwa maana kwamba kama vile amfanyi promotion, kama vile atoe nyimbo kwa wakati, kama vile afanyi show na mambo mengi sana ambayo imeonekana kwamba bwana mkubwa Lavalava kama vile anaonewa vile hapo Wasafi. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, kwa hiki ambacho tumesogezea na nini ambacho unazungumza kuhusiana na hii kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Rayvanny Vanny Boy, unadhani kwamba ni sahihi bwana mkubwa Diamond kuwekeza kwa wasanii wa kike kuliko wa kiume kutokana na haya ambayo amekuwa yakionekana kwa mtandao wa kijamii? Drop ya comment hapo chini kwenye comment section juu kama tumesogezea kumhusu Rayvanny kumkataa bwana mkubwa Diamond ambaye alikuwa bosi wake wa zamani na kufanya collab na bwana mkubwa Alikiba. Ukidrop ya comment hapo chini juu kama tumesogezea, tutapatana na video. I hope umeenjoy tufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.